Karibu tuingie uwanjani. Timu ya Kenya ya raga ya wachezaji saba ilianza mkondo wa Las Vegas katika msururu wa raga duniani kwa vishindo baada ya kushinda mechi zake mbili za kwanza kwenye kundi A. Shujaa ilipata ushindi wa alama 24-21 dhidi ya Urusi kabla ya kulaza Ureno alama 38-0 kwenye mechi ya pili. Kenya itachuana na New Zealand saa 4 na dakika 54 usiku wa leo.
Pops it, nice tight line and reaching and scoring. That is a smart play, the long limbs. Happy to push it and then come back short. And look at this strong running and just blowing right on by Oscar Ouma. That is power on display from Kenya. Adema goes deep with the kick and Jira's hustling Leal there. Oh, yes, that is dynamite from Collins Injera. He did it all himself, and Kenya are flying. Now straightening and then popping beautifully. Oh, yes, who else? It's Collins Injera, and it's time for a little bit of dab action. Over. Monday, and now that is so easy for Big Emma, and Kenya are twisting the knife into Portugal. Off the back through Mugaisi. Mugaisi slips the defence on the outside, just drops it cold, and Kenya are absolutely dominating Portugal.
Moses Otieno alifunga bao la pekee lililowapa Posta Rangers ushindi dhidi ya Sofapaka katika mechi ya raundi ya 4 iliyogaragazwa uwanjani Kasarani. Ushindi huo umewapandisha Posta Rangers hadi katika nafasi ya tatu kwenye jedwali, huku Sofapaka wakiachwa kwenye nafasi ya 13.
Swahili booth has Ali Salim Manga and Ali Hassan Kauleni. Shot, and it's a goal. Moses Otieno gives Rangers a goal immediately in the first minute of the second half. The former Gor Mahia midfielder gets his first goal of the season. Brilliant play, and you can see the joy in Rangers. That's the start they wanted. That was the goal they've been looking for. It's Moses Otieno opening the scoring in this game, or this afternoon here at the Kasarani Stadium, with a well-taken goal right inside a minute of the restart.
Ikiwa ni siku ya mwisho ya kampeni za uchaguzi mdogo katika kaunti ya Kericho na eneo bunge la Malindi, tunaendeleza taarifa zetu kutoka Kericho ambapo mwanahabari wetu Zubeida Koome yuko tayari kukuletea mahojiano ya moja kwa moja kuhusiana na kampeni hizo na matarajio ya wakazi wa Kericho. Kutoka kwangu naitwa Mashirima Kapombe, kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi kutoka upande huu wa Nairobi, usiku mwema.